Na mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na natumai kwamba usalama salmini. Karibu kwenye taarifa za RN Media, ambapo leo hii ni siku ya Ijumaa. Natumai kwamba lunch yako imekuwa ni fiti. Tarehe ni 30 mwaka wa 2022. Matukio fulani ambayo ningependa tuiangazie siku ya leo, nikikukaribisha kwenye weekend. Kama huja subscribe, ungana nami moja kwa moja na upige subscription ili wakati ambapo unaipakia video na kwa kwanza kupata ile notification na kuitazama. Asante sana kwa mchango wenu. Muungano wa Azimio la Umoja uli react kwa ile verdict ambayo ilitolewa na mahakama ya upeo ikiongozwa na jaji mkuu ambaye ni Martha Koome. Vile vile tuliona rais ambaye ni William Samoei Ruto alivunja bunge la 13 na kwa vile vile kuhutubia wabunge na vile vile maseneta. Baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea. Kwanza kabisa nianzie swala la muungano wa Azimio la Umoja kusuta mahakama ya upeo kwa ile verdict ambayo walitoa kupitia kinara wao ambaye ni Raila Amolo Odinga na yule mwandishi wa muungano wa Azimio la Umoja. Walitoa vigezo mbalimbali kuhusiana na ile full verdict ambayo ilitolewa. Kile ambacho waliangazia ni kwamba mahakama ya upeo ilisusia baadhi ya ushahidi iliyowasilishwa katika mahakama hiyo. Kwa mfano, ilitumia maneno machafu jinsi ambavyo muungano huo ulikuwa umedokeza, ilitumia maneno ambayo ni dhaifu, yani hayana hekima. Vile vile alikuwa anadhalilisha muungano huo kama vile hot air, jinsi ambavyo muungano huo ulikuwa unadokeza. Vile vile Raila Amolo Odinga kupitia maandishi ambayo ama kupitia ujumbe ambao alitoa ni kuhusiana na verdict hiyo, ni kwamba sasa hivi mahakama imetekwa nyara, si idara ambayo inajisimamia vile ambavyo tunaifahamu, si idara ambayo kwa hivi sasa unaweza kwenda kupata haki. Hivyo kwa yeye kindani anaona kwamba taifa la Kenya lilifanyiwa hujuma sana, kwa sababu matumaini ya wengi yalivunjwa mioyo, vile vile kuvunja hata wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja. Sasa hivi wana muungano wana Azimio wana maono ya kurekebisha ama wahakikishe kwamba Jaji Martha Koome anatimuliwa kutoka kiti hicho cha mahakama. Vile vile walishtumu tume ya IEBC licha ya kwamba tume ya IEBC katika utafiti uliofanywa na idara ile ya DCI, the forensic image was showing that there were foreigners who interfered with the, ambao walidukua mitambo ya IEBC jinsi ambavyo walikuwa wanasema, lakini mahakama kuu ikatupilia swala hilo. Ni baadhi tu ya matukio ambayo muungano wa Azimio la Umoja uliweza kuorodhesha katika kule kujibu ile verdict ya iliyotolewa na mahakama ya upeo. Swala la pili ambalo ningependa kulizungumzia kwa undani ni kuhusiana na bajeti ambayo William Ruto amesema wata reduce ile bajeti kwa shilingi bilioni 300,000 ili kuhakikisha kwamba Wakenya hawapitii shida tena ama hawahujumii, kwa sababu taifa la Kenya hupoteza takriban shilingi milioni 700 kila mwaka. Na sasa muungano wa Azimio la Umoja baada ya rais kutubia masuala mbalimbali kuhusiana na CDF, ile hazina ya maeneo bunge ambayo inasaidia vitu mingi sana, na akazungumzia NSSF na njia mwafaka, lakini kigezo fulani ambacho hakuweza kukizungumzia ni kuhusiana na jinsi ambavyo atapambana na ufisadi. Tuliona kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa ama kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa ambaye ni Opiyo Wandayi, vile vile ni mbunge wa Azimio la Umoja, alidokeza kwamba Rais William Ruto hakutilia maanani kuzungumzia jinsi ambavyo serikali ya muungano wa Kenya Kwanza itakabiliana na ufisadi. Vile vile kiranja wa wengi ambaye ni mbunge wa Suna East, tunamfahamu Junet Mohamed, vile vile alimlima ama akampiga vijembe Rais William Ruto na kusema kwamba katika hotuba ambayo alitoa hapo jana haikuwa na ule ukakamavu, ni kama kwamba rais alikuwa anafanya kampeni, hakuzungumzia masuala ambayo ni mazito. Wao wanataka, alielezea kwamba Rais William Ruto anaonekana kama kiongozi ambaye ana ubeberu, yani Ana ile matamanio ya dikteta kwa kiplani jinsi ambavyo yeye alikuwa anazungumzia. Kwa hivyo ni masuala tata ambayo yalikumba lile bunge, kwa muungano wa Kenya Kwanza, wabunge wake, seneta vile vile seneta wa Narok Ledama Olekina alimsuta rais kwa kutozungumzia swala ambalo limekuwa likikithiri taifa hili kwa miongo kadhaa. Vile vile Rais William Ruto tulimuona akishtumu utawala wa ulioondoka wa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuendelea kukopa mikopo kwa ajili ya kujinufaisha ama kunufaisha viongozi fulani. Hivyo kile ambacho tunatarajia kutoka serikali ya muungano wa Kenya Kwanza ni kufanya mabadiliko. Je, wewe kama Mkenya una matamanio yepi? Una wosia wepi kuhusiana na serikali hii? Je, kuna matumaini? Unaonaje mambo haya? Kuna ministry ambazo ama kuna cabinet ile ambayo aliichagua, wengi wameisuta. Nasema kwamba Rais William Ruto alikuwa amependelea maeneo ya eneo la Bonde la Ufa, vile vile eneo la Mlima Kenya. Licha ya Rigathi Gachagua kutoka pale, vile vile mlima huo, Mlima Kenya, eneo hilo lilipewa donge nono, mawaziri 7. Kati ya mawaziri hao kuna wengine ambao wanakabiliwa na kesi za ufisadi. Kwa mfano Aisha Jumwa anakabiliwa na kesi cha mauaji. Mithika Linturi aliyekuwa seneta wa kaunti ya Meru, vile vile yeye anakabiliwa na kesi ya ufisadi na yeye. Kwa hivyo katika ile cabinet ambayo William Samoei Ruto aliteua, licha ya yeye kusema kwamba atahudumia Wakenya wote, jambo hili limeonekana kwamba yeye anajipenda yeye mwenyewe. Wale ambao walizawidiwa ni wale ambao walimpigia kura ama maeneo ambayo yalimzawidi kura nyingi zaidi. Kwa mfano eneo la Magharibi, muona amempea waziri mkuu ama kinara wa chama cha NC Musalia Mudavadi. Ni baadhi tu ya mazungumzo ambayo yanaendelea kuibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Wengi hawajafurahishwa na swala hili. Wengine baadhi ya mawaziri ambao aliwateua, they are being engaged, ama ni mmoja wale ambao wanahusishwa, they are being recorded in the Ethics and Corruption Commission. Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa baadhi yao wakadokeza kwamba there was no integrity, hakuzingatia ethic and the integrity of those he appointed in his cabinet. Kile ambacho sisi kama Wakenya tunasubiri kungoja bunge lile la kitaifa lipige viongozi hao ambao vipige viongozi ambao waliteuliwa na Rais William Ruto msasa, tuone kama wataweza kupita katika bunge lile la kitaifa kwa kuidhinishwa. Ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section. Nitakuwa narejea na taarifa zingine ili nikupe ni yapi ambayo yameweza kujiri kutoka pembe nne za nchi. Mimi sina la ziada ila tu ni kulikunja jamvi langu na kuondoka studioni. Tukutane wakati mwingine, kila la heri.